Juma Nature aliimba nyumbani ni nyumbani.
Kikubwa pia tulichokiona kwa Boniface ni kwamba tumedhani pia kuna watu wengine waliniuliza maswali kwamba kuhusiana na kwamba uzoefu wa management ufanya nini, lakini kiukweli swala ni uelewa na nafasi ambazo ametumikia. Unajua kama ameweza kukaa na wachezaji mbalimbali mpaka kwenye level ya national team, na tumeona kwa mchango wake wa mpira uliokuwepo na nidhamu yake pia, na pia mawasiliano akiwa kocha mkuu Yanga, namna ambavyo sisi tulikuwa tunawasiliana naye, tunaona kwamba ana nafasi ya kuleta pia chachu nyingine ya mabadiliko ya mpira.
MKWASA anasema hatomwingilia Lwandamina wala Pluijm.
Benchi la ufundi nafikiri linafanya kazi nzuri na mimi niko tayari, of course kama atahitaji msaada kwa mawazo tutamsaidia, lakini sipo hapa kwa sababu ya kuingia kwa mlango wa uani kama ulikuwa nafikiria wengine kwamba labda MKWASA leo anakwenda anarudi anakuwa labda kwa mlango mwingine atakuja kwa kitu kama hicho. Kitu kama hicho hakipo. Mkataba wangu uko wazi kabisa kwamba unaeleza masuala ya kiutawala, na kazi yangu kubwa itakuwa ni kufanya coordination ya team na management, wanachama na wapenzi, na kuweza kuweka hali ya klabu katika nafasi nzuri ya kuweza kutetea ubingwa na kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya nje.
MKWASA anakuwa Mtanzania wa kwanza kuitumikia Yanga katika nyanja zote. Alianza kuwa mchezaji, kisha kocha na sasa ni katibu mkuu.
Kwa sababu naona hata katika uongozi wa TFF ukiangalia, Mvero hana tamthilia ya mpira, lakini yumo katika tamthilia ya mpira kwa sababu ana nguvu, ana pesa, hastahiki. Sasa na Yanga amepata sasa katibu wa mpira.
Mimi namshukuru sana mwenyekiti wa Yanga Yusufu Manji kwa kumteua MKWASA. Kwanza MKWASA anajua wachezaji wetu wote wa Yanga na wafahamu, na anajua jinsi kuwalea wachezaji wetu na kuwashauri. Kwa hiyo nampongeza sana kwa kumteua Boniface MKWASA.
Nadhani Bwana Charles MKWASA kabla ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu, viongozi kuna jambo wameliona, kuna jambo ambalo wao wamelifikiri akiwa MKWASA kama katibu mkuu litakuwa. Sasa mimi napenda kuheshimu maamuzi ya viongozi, napokea kwa mikono yote miwili.
Licha ya kuwa katibu mkuu, MKWASA anasema bado hajastaafu ukocha. Tumezoea kumuona MKWASA akiwa na bukta kazini, lakini sasa atakuwa ni mtu wa suti na tai. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.